Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Watukufu watazamaji, leo ni siku ya Jumamosi tarehe 24, tarehe 23, naam, tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023. Inshallah taala, ni kwamba hawa ni vijana wetu katika vijana ambao kwamba ni wa kwetu wa kuwazaa. Kijana aliye upande wangu wa kulia anaitwa Mukhtar Ibn Nuruddin, na leo hivi inshallah taala tuko katika kumfungasha, tunampeleka kusoma. Kwa hiyo tunakuombeni watazamaji wetu dua zenu, mtuombee dua kijana akaweze kufanya vizuri. Tunampeleka katika Almadrasatu Shamsia maarufu inayoitwa kwa jina la Tamta pale Tanga kwa almarhum Sheikh Muhammad Ibn Ayub rahmatullahi alayhi, sehemu ambayo kwamba tumepatia riziki ya ilmu. Kwa tunaona kwamba kwa baraka zile basi vizazi vyetu tuvipeleke pale kwa baraka zile, basi inshallah wataala Mwenyezi Mungu asa akajalia kufanikiwa kwa vijana wetu. Basi inshallah wataala kijana Mukhtar Ibn Nuruddin, jambo la kwanza lazima tukuhusie kwamba katika kusoma kubwa kuliko yote ni kuvumilia, kwa sababu hakuna jambo gumu kuliko jambo la kusoma, kama ilivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati anashushiwa wahai, alipokutwa na Jibril alaihi salam katika pango la Jabali Hira, aliambiwa iqra, soma, akasema ma ana biqarii, mimi sio msomaji, sijui kusoma. Baadaye kilichotokea ni kwamba Jibril alayhi salam anasema faghattahu thumma arsala, akambinya ghatta, kwa ni kwamba kisha baadaye akamwachia, faqala lahu qra, akamwambia soma. Kwa ni kwamba akambinya mara ya pili. Pale pana darsa la kuonyesha kwamba kusoma sio jambo dogo, kusoma ni jambo zito lenye taabu. Lakini vile vile Nabiullahi Musa alayhi salam anasema laqad laqina min safarina hadha nasaba, hakika tumekuta katika safari yetu hii ya kusoma naswaban, taabu nyingi. Kwa hiyo kijana wangu Hamed bin Nur bin Hamed, wewe umetangulia mwaka wa 6 wa 7 sasa, uhakikishe kwamba unakwenda kumsimamia vizuri kijana huyu mdogo wako ili uhakikishe kwamba kile alichokifuata anakipata vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu watazamaji, msisahau hapo kusubscribe katika chaneli yetu ili kuweza kupata mengi ambayo kwamba yanayoendelea. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa ila liqa.